Nyengo, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Iringa. Nakukaribisha ili niweze naomba sasa nitoe taarifa fupi ya ukarabati wa uwanja wa kiwanja cha ndege cha Iringa. Kiwanja cha ndege cha Iringa ni moja kati ya viwanja 16 vilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo ya kitaifa wa miaka 15 na utekelezaji wake unapitia programu ya pili ya uboreshaji wa sekta ya usafirishaji ikiwa na vipaumbele vya utalii, kilimo na madini. Ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Iringa unahusisha matengenezo makubwa ya njia ya kuruka ndege na kutua ambayo itakapokamilika itakuwa na urefu wa mita 2100 sawa na kilomita 2.1. Zamani kulikuwa na uwanja, lakini sasa ule ulikuwa ni mdogo kwa sababu ulikuwa na urefu wa mita 1600, ulikuwa na mita 1679 na upana wa mita 30. Ujenzi wa njia ya kuruka na kutua ndege itajengwa kwa tabaka la lami nzito kama tulivyoona pale, yenye unene wa milimita 100, tabaka la msingi la mawe yani CRR, yale mawe yaliyosagwa lenye unene wa milimita 150, tabaka la udongo uliochanganywa na simenti lenye unene wa milimita 100 pamoja na tabaka la udongo lililoimarishwa yani improved subgrade. Pia ukarabati huu utahusisha ujenzi wa eneo la usalama yani runway strip.
Nimesikia na mimi niipongeze serikali kwa uamuzi wa kutoa fedha kujenga na kuuboresha uwanja huu muhimu. Wote waliosema hapa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wameeleza faida za uwanja huu kwenye kufungua utalii wa ukanda huu, lakini kurahisisha mawasiliano na usafiri ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Mimi niseme hatua hii ya kwanza ikiisha, ni muhimu sana kwenda hatua hiyo ya pili ya kuongezea ili pia ndege ya mizigo na za mizigo nyinginezo ziwe zina uwezo wa kutua. Moja ya changamoto yetu ni sisi kujiunganisha na masoko yanayotupa fedha za kigeni. Huku tunalima sana horticulture, na kwa kilimo hiki tayari wajanja wameshaanza kufungua fursa za kupeleka kwenye masoko ya nje. Ili huu uwanja uwe na tija, ni lazima ufungue na ujiunganishe na utalii wa nyanda za juu kusini, lakini usiishie tu utalii, twende mbali, tufungue pia na urushaji wa bidhaa na hasa hizi za kilimo kwenda kwenye soko la nje, ambako huko kutaturahisishia kuleta fedha ya kigeni. Hiyo ndiyo maendeleo. Sasa hapa nimzungumzie diwani. Diwani ameomba mambo mengi kidogo, lakini sasa unajua sisi Waswahili shida yetu huwa hatujui kwanza kushukuru. Hapa huu uwanja kwa kupanuliwa tu zimetolewa zaidi ya bilioni 2 fidia kwa wanani, kwa Wananduli. Sasa angeanza kusema sema vizuri kwamba unajua zile bilioni 2 zimeingia mifukoni mwa Wananduli, tungesema haya, hayo mafanikio ya kwanza, manufaa ya kwanza, kwa sababu hiyo ni pesa na ni sehemu ya pesa ya ujenzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hapa lazima kuna vibarua vimetolewa kwa vijana wa Nduli. Uongo kweli? Manufaa ya pili. Tatu, lazima hapa kuna watu wa Nduli wanauza chakula. Uongo kweli? Na hawa jamaa lazima wengine wanalala humu pembeni kwenye loji na nini ambazo ziko hapa Nduli. Hayo ndio maendeleo, ndio mafanikio. Kwa kuanza, hayo ndio ya msingi ya kwanza. Lakini la pili, mliona baada ya kumaliza tu hapa taarifa, huyu bwana wa TANROADS, kaimu meneja, nilimuita pamoja na mkuu wa mkoa. Tulichokuwa tunajadili, niliwauliza mbona sijaona mchanganuo wa CSR inayotolewa na mkandarasi. Wameniambia wamezungumza na wanaendelea kuzungumza naye. Walikuwa wanasubiri malipo yalipwe kwa hatua fulani ili wakae naye waone umuhimu wa yeye kujielekeza kwenye kuchangia maendeleo kwenye sekta ya elimu na msukumo kuchangia ujenzi wa shule mpya ili iweze kurahisisha baadaye uondoshaji wa shule ambayo iko kwenye eneo la mradi. Hayo ndiyo mambo ya msingi. Lakini tumpongeze mkandarasi. Hata pale ambapo kidogo mambo yanachelewa chelewa, yeye anaendelea kuchapa kazi. Hongera sana. Maeneo mengi tumeona wakandarasi hela ikikata leo na yeye anapaki vifaa anaenda pembeni kuanza kutuchaji riba. Lakini huyu bwana hata pale inapochelewa anaendelea. Hongera sana mkandarasi. Sasa kwa kuendelea huko, mwezi wa 10 kweli umalize. Na hivi katibu mkuu amekusifia, alafu nikiondoka nikaambiwa sasa umesimama hujamaliza mwezi wa 10, maana yake utakuwa umeniangusha kweli, si ndio? Kwa hiyo tunategemea kweli mwezi wa 10 itakamilika, ili mpango wa mkuu wa mkoa ambao ameusema hapa wakuja hatua ya pili kuanza kufikiri namna ya kufidia eneo lingine, kuongeza runway ifike mita 3000 na kidogo, ili ndege kubwa za mizigo ziwe zina uwezo wa kutua, uweze kwenda kwa haraka kwenye hiyo hatua. Mimi nikupongeze mkuu wa mkoa kwa kuwa tayari umeliona hilo na umeshaanza kulitafutia solution. Huo ndio uongozi. Uongozi ni kujua changamoto, kuanza kuitafutia suluhisho kwa haraka ili mambo yajiunganishe na yalete matokeo chanya kwa wananchi. Mimi niseme, na mimi nimelichukua, nitakwenda kulisukuma sukuma ili kama liko watachelewa, sisi huku tuanze kuweka msukumo. Lakini kingine, mnapoenda kujenga hicho kituo hapo cha utalii, mkumbuke kwamba lazima katikati kuwepo na boma linaloelezea historia ya Wahehe, na mkiweza muweke historia za makabila yote ya nyanda za juu kusini na harakati zote za ukombozi, kwa sababu haitakuwa na maana kama tutajenga majengo ya kisasa bila historia. Lakini kingine ni lazima hayo maeneo yawe na tija kwa manispaa na kwa serikali, na kama kuna watu ambao wanatakiwa kupewa, wapewe na wapewe kwa haraka, ili kila eneo lililopangwa kufanywa jambo fulani lifanywe kwa wakati na lionyeshe matokeo. Tuna tabia ya kuwa na miradi kwenye maandishi kwa muda mrefu, miradi mizuri, lakini haianzi kuleta tafsiri na matokeo haraka kwa wananchi. Sasa Ligro kama wanatusaidia pale au mtu yoyote anayetusaidia, msaada wa kwanza uwe kujenga lile boma pale ambalo litakuwa na asili, hata kama ni maboma kama ni mikoa minne mitano, hicho kituo kitawakilisha, basi kuwe na boma za mikoa mitano zinazofanana na asili ya hiyo mikoa. Tujenge tamaduni ya kutunza historia zetu, kutunza utamaduni wetu. Wakati nakuja mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa, tulikuwa tuko kwenye gari, akawa ananichekesha kuhusu pale Lugalo, unapoanza kijiji cha Lugalo kwenye kale kabonde, kanipatia hadithi ya namna Mkwawa na jeshi lake walivyokuwa wanaviziana kupigana na nani. Na mimi nilisikia hii kwa mzee Mungai. Mungai alivyokuwa akihadisia utafikiri yeye naye alikuwepo kwenye ile vita. Uongo kweli? Lakini ni kwa nini? Kwa sababu alirithishwa na mwenyekiti kanielezea mpaka nikawa naona kama naye alikuwepo kuwepo hivi. Kwa nini naye amerithishwa? Na sisi turithishe vijana wetu. Lakini na pale basi pafanane, pamewekwa ule mnara, alafu pale tumeacha mashamba yameenda mpaka pale bondeni. Tutunze historia yetu, tutunze utamaduni wetu, tutunze mila zetu. Hizi mila za kukopa zinatuondosha kwenye asili yetu, zinatuondosha kwenye tamaduni zetu, zinatupeleka kwenye tamaduni za watu ambazo tunaenda kuzitunkuza na wao wanatushangaa na kutucheka. Lazima tujue umuhimu wa kuenzi cha kwetu. CCM oye! CCM oye! Mwisho nirejee kupongeza kwa kazi hii ya ujenzi wa uwanja huu. Kweli uwanja unaitwa Nduli, sasa sijui ni yule yule au mwingine, na mara nyingine tubadilishe basi tuuite Mkwawa. Ala, hamna haja ya kuita Iringa, simesema nyanda za juu, muite Mkwawa basi, ubebe tu asili ya wenyeji. Lakini hata Iringa ni boma lake huyo huyo Mkwawa, si ndio? Kwa hiyo hamna kilichoharibika.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.